Nimeumiza sana akili kuandaa hii analysis, hasa nikijiuliza dhumuni la Kathe kumleta mgeni ndani ya nyumba ya Martha ni nini? Binafsi nimepata concept ifuatayo. Catherine amemleta mwanaume huyu kwa house ili aje kushuhudia, je, kuna harufu yeyote ambayo inapenya kwenye pua wakiwa humo ndani? Then baadaye akiondoka aje arudi kwa Martha na kumwambia yule rafiki yangu walipoondoka ameniachia ujumbe kuwa alikaa humu ndani kwa sababu ni mgeni wangu, ila amevumilia vya kutosha, humu ndani kuna harufu inanuka mbaya mbovu. Yote hayo yakiwa ni njama za Kathe kutaka kumpatia mawazo Martha, akiamini kuwa lazima hali yake ya mawazo itabadilika na kuliona tatizo lake kwa ukubwa usiotakikana. Na kama tujuavyo, Martha lazima atamjuza Manyanya juu ya hoja hizo, na Manyanya atamsihi Martha kumpa kizuizi Catherine cha kuingia humu ndani bila ruksa, bila hivyo heshima itawale. Sofa mfanyakazi wa Vai na mume wake Manyanya anaonekana kuchelewa sana kurudi kutoka sokoni. Hujapata msuko fulani hivi kuwa huenda mfanyakazi anapitia kwa mpenzi wake kupiga stori za hapa na pale kisha kurejea nyumbani. Hoja hii inapewa mashiko kutokana na sentensi ya Vai akimwambia Manyanya kwa mfanyakazi amekuwa akichelewa sana kurudi kutoka sokoni siku hizi. Hata kama ni wewe, kwa akili za kawaida unadhani mfanyakazi anashindwa kupitia kwa mbebe kula maraha kwa sababu ya katazo la mama wa nyumbani? And kwa namna Cindy ameanza kuchoshwa na tabia za mume wake, hapa tunapaswa kukaa chonjo sana. Naona kama ndoto za Church Boy kutimia kwa kumnasa Cindy kwenye shimo jembamba zinakaribia. By the way, tunajua kabisa mwanamke ukiona anafika wakati nafsi na roho vinakata tamaa na matumaini ya kuishi na mtu, ujue hapo kuchepuka kunakuja, na kila jambo ambalo mwanamke hulifanya nje ya ndoa lazima liwe na sababu kadhaa. Kuna wasaa wanachepuka si kwa kutaka, ila wanaume tunakuwa kama mbu, ni kulia tu hata nje ya neti. Haya, kuna huyu huku kaambiwa zungusha mikono kwenye kitambi. Sijui mwisho wa safari yake utakuwa ni nini na matumaini mema yatakuwepo kweli. Maana yake mwamba haelewi, yeye anataka kupata maraha walau kidunchu, mwishowe aambukizwe gono bure. Kuna hii series inaitwa Ziara ya Kuzimu, ina mkono hatari na nusu, watu ni full kudungwa mishale, romantic scene zipo kama kawaida, na kama una hisia za karibu na kupa onyo unaweza kukumbatia ukuta. Inapatikana kwenye akaunti ya GJ Media. Perfect. Sasa bonyeza neno mo hapo chini kwenye description, utaona linki. Gusa hiyo linki, itakupeleka moja kwa moja kwenda kuenjoy mzigo mzito. Ndio kwanza imeanza. Then back to the analysis. Karibu Kibox Media na Timothy Fimba, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Dunia series. So far nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Asma Films mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakusuka ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Hakika kuna namna wanaume tunapaswa kujifunza. Mme wa Cindy anadai vinono ingawa kazi yake ni kupiga kamnyweso mpaka ndani ya shuka. Sasa alitaka msosi mtamu kwa hela zipi? Hebu wanaume tujitahidi kutafuta walau hata kukaanga mifupa iwe inawezekana. Sasa mkeo akichepuka kwa hali hii utamlaumu nani? Kwa mfano, unapiga pombe ovyo, ulali nyumbani, kazi yako ni kulala kwenye pombe, halafu unarudi nyumbani, oh, mke anataka ugali na kuku. Shame on you. Upande wa huku kwa bodaboda, nadhani binadamu tunakutana, ila milima haiwezi kuonana hata kidogo, si ndio? So unapaswa kuwa makini. Sawa, mwanadada alikuwa sahihi kutokumpa alichokitaka mwamba, ila hakutakiwa kusema kwa ubaya ama kumsema kwa ubaya kipindi wapo kwa house ya Manyanya. Ona sasa leo anaambiwa amkumbatie kitambi na kitambi chenyewe ni kitambi mtepeto. Ila Manyanya nimemwona akiwa hayupo sawa, ni kama alikuwa na mawazo sana hivi. Anyway, japo mipango ambayo anaipanga kwa sasa na marafiki zake ili kutengeneza mbinu za kuweza kupata upenyo wa kwenda kwa mpenzi wake mpya ambaye ni Martha, ipo siku itakuja kumtokea puani. Na yeye huyu hana kosa kuchepuka, maana mkewe ndiyo hivyo sasa. Usiku ukifika anavaa jinsi tatu, we kuweza. Kabla niondoke nikaulize swali, kwa hii tabia ya Chapombe, unadhani Cindy anafaa kuwa na church boy ama hafai? Kwa sababu ukiangalia mateso ambayo anapata kwa muda mrefu amekuwa akiyavumilia, and hata kwenye jamii zetu kuna watu kama hawa wanapitia magumu sana. Mwanamke anapambana kumlisha mwanaume, ni kama vile yeye ndiye amemuoa, kumbe ameolewa.
Sasa wewe unatoa mchango gani ama hoja gani? Je, Cindy aolewe tu na Church Boy ama una wasiwasi kwamba Church Boy tabia zake kama jinsi ambavyo tunazifahamu atamchepuka alafu mwisho wa siku aondoke amwache ateseke? Drop comment kwa sababu mimi nipo hapa, nitapokea hoja yako na maoni yako ili tuweze kujifunza zaidi. Tukutane panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu kwenye analysis ijayo. Heri ya Christmas na mwaka mpya. Drop comment yako. Wanafamilia Kibox Media wataomba hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. As ukiandika comment ambayo ina misamiati haieleweki, Kiswahili kimekaa hivi na hivyo, inakuwa ni ngumu hata mimi kuweza kuelewa concept ambayo umeandika au maoni yako. Even hata mtu mwingine akisoma anashindwa kuelewa, lazima ajifunze, kwa sababu unaweza ukaandika hoja na ikamsaidia mtu. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.